YouTube SDP Updates.
Wote tunakumbuka kwamba tangu siku ya jana na juzi tumeona ishu ya Sugu kupigwa na kulazwa hospitali. Sasa watu wa siasa wengi wamemposti sana Sugu na kumpa pole na mambo kama mengine kama hayo, lakini kwa upande wa wasanii nimeona Madenge kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter, amehoji kwamba mbona kama wasanii wamekaa kimya. Ame comment hivi, so hakuna wasanii wa Bongo Flava hip hop waliolaani kitendo cha msanii mwenzao Sugu. Ukiachana na siasa, kupigwa vile na polisi hata kutoa tamko. Jamaa amehoji hapo Madenge hivyo. Watu wakaanza kumjibu kidogo hapo Madenge. Huyu hapa anasema kaka, wewe pia si ni msanii lakini huyu hapa akasema wanaanzia wapi? Anasema siasa ni nini? Siasa ni nani? Anapata nini kutoka kwa nani? Na wakati gani? Kwa namna gani? Na kwa sababu gani? Ukiingiza umaskini kwenye hii equation utapata mchanganyiko mzuri sana. Anasema hivi kuna msanii gani alishawahi simama na Chadema tangu mama aingie madarakani? Ukimwona ujue huyo ni tangu zamani. Anasema wakose show za chama. Anasema wasanii hawajui kama Sugu ni msanii mwenzao, hata wale wa kizazi cha kina Afande Sele hakuna tamko wala hata moja. Subirini sasa apigwe msanii wa Nigeria watakavyopaza sauti zao. Anasema hata Msechu hajamwimbia wimbo. Anasema hamna msanii Tanzania anayeweza, labda Roma. Anasema wakitia neno watakosa ugali wa chama. Anasema wasanii ni machawa waliopush hadi kipindi cha uchaguzi, tusubiri kwenye kudai bima zao. Anasema tuna Roma Mkatoliki kaka, wanaogopa watawala ise. Anasema wasanii waoga na pia wengi wanakula keki ya taifa kupitia mikopo. Anasema toa songi katuni, wewe ni msanii pia wa hip hop. Anasema unawasemea wasanii njaa njaa, shobo zimewajaa hadi masikioni. Anasema hawana hiyo confidence. Kesho pale kwenye joto la asubuhi toa tamko. Sawa, so hoja yake ni ya msingi ama vipi? Nawe tuachie ujumbe wako hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
YouTube SDP Updates.